Yesu anazaliwa, lakini Mariamu anaambiwa kwamba huyu unayemzaa ni nani? Ngoja tuione hapa. Mathayo 1:21 inasema hivi: naye atamzaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu anazaliwa, lakini kazi iliyomfanya azaliwe ama aje duniani, kazi yake ilikuwa ni kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, ndio misheni yake. Sasa unaanza kuona kama msomaji vizuri wa Biblia, Yesu amezaliwa, ameshaambiwa misheni yake ni ipi. Wazazi wameambiwa misheni yake ni ipi. Manake mzazi anatakiwa kumwambia Yesu ama mtu yoyote kwamba misheni yako ni hii. Yesu anazaliwa, misheni yake anaielewa. Shetani anakuja kumuondoa kwenye misheni ya kimungu. Anamwambia geuza jiwe liwe mkate. Nisujudie tu nikupe miliki zote hizi na utajiri, uanze kula bata. Kuna mtu akiambia sasa hivi nikupige noti, uache shule, ndio. Ameona hela makaratasi yaliyopewa thamani tu ya kuweza kufanyaje, kubadilishana kile unachokitaka ukipate. Kwa nini unataka kuniambia sasa hivi bila fedha, mfano maisha yaendi, yanaenda? Kwa sababu inawezekana sasa tukarudi katika mfumo, mimi na chumvi, nataka sukari, wewe hauna, tunabadilisha. So fedha ama pesa ni makaratasi yaliyotiwa thamani kwa ajili kama kipimo cha kupata kile mtu anachokitaka. Hapo umevaa. Tuchukulie mfano ulichokivaa hicho, mahali ulipokitolea, manake ulipokinunulia. Tuwalete wale watu ambao nguo tulizovaa zilitoka kwenye mikono yao. Sasa tuwaweke hapo, alafu zile thamani za fedha tulizowapa wawe nazo. Alafu itangazwe leo, kuanzia leo hatutotumia fedha. Hawatakudai nguo zao. Manake si utakuwa kama umewapunja. Ndivyo umewapunja, kwa sababu wao wamebaki na kitu ambacho hakina thamani sasa. Lakini mimi nimebaki na kitu ambacho na thamani nacho. Kwa nini naweza nikachukua hili shati nikampa mtu nikamwambia ili tubadilishane kwa nusu ndoo ya mahindi? Si nimekula hapo? Makaratasi yanaenda kumpa nani? Kwa hiyo yamewekewa thamani ili yatumike kwa ajili ya kupata huduma na mahitaji yetu, kama kipimo cha kupima kile unachokitaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapa tunaambiwa huyo atawaokoa wanadamu na dhambi zao. Kumbe mimi nilipokuja duniani, Mungu alikuwa tayari na package ya maelekezo, nitafanya kazi gani. Ndio maana nakwambia hivi, mwana wa Mungu, bado mapema, na Mungu anapoleta somo hili ametukusudia kabisa kututoa kwenye usingizi ili uulize wewe ni nani, lakini ulikuja duniani kufanya nini mapema. Mapema kabisa. Na leo hii shetani anaelewa hilo. Kwa nini mtu akipata mafundisho yatamfanya atoke kwenye giza, yatamfanya aanze kuchukua hatua. Shetani anachokifanya wanadamu ni kuwa keep busy, hawataki wala neno, hawataki kusikia chochote, kwa maana ya kwamba kuwa keep busy. Angalia Yesu ambavyo shetani alimchukua, alikuwa anamkeep busy kuhakikisha anamuondoa kwenye lengo. Lakini Yesu alikuwa ni Adamu aliyeweza kujitambua, aliweza kusimama na akaweza kumshinda. So tunamuona Samsoni alijua yupo duniani ili kuwaangamiza Wafilisti. Yaani Samsoni alijua, pamoja na kwamba alipita kwenye mikono ya Delila akajikuta ndio hivyo ameanguka, lakini wakati akisaga ngano alimwambia Bwana, ninaomba unikumbuke mara hii tu, unirejeshee nguvu zangu. Wakati anasaga ngano nywele zinaota. Maanake akakumbuka, nilitoka kwenye lile ambalo lilileta duniani, sasa Bwana ninataka nirejee pale. Sikiza nikwambie, hiki tunachojifunza kina maana sana. Samsoni yeye alitoka kwenye kusudi, akajikuta anaishi nje ya kusudi, Na nje ya kusudi akajikuta tayari amekwisha haribikiwa kwenye maisha yake, hana macho kwanza. Hana macho. Maisha yetu leo tunapita kwenye misukosuko mingi kwa sababu tuko nje ya kusudi. Tuko nje ya kusudi. Ukikaa nje ya kusudi kuna mambo ambayo yatakuzonga. Lakini unapoanza kutafuta uso wa Bwana, manake kurudi kwenye kusudi, utaanza kuona ahueni ya maisha na vitu vyako vinaanza kuanza kwenda sawa. So Samsoni akakamatwa, akakutana na Delila. Delila akamuondoa kwenye kusudi. Delila akamuuza kwa Wafilisti. Wafilisti wakasema usichezee. Tukisema tukuue tutakuwa wajinga. Una manguvu. Dawa yetu, kwa sababu hata adui na yeye ni mjanja. Kuna watu hata waua kabisa. Ndio maana wanasema mbona matenda maovu yanaishi kwa muda mrefu wewe? Uko unafikiri shetani naye ni mshamba, anaelewa. Hiki ni chombo nitakitumia. Umeelewa vizuri? Kuna wale ambao wanaona kabisa hapa hamna mzigo. Hata shetani anajua kuna watu kuwabeba ni mzigo. Nakwambia ukweli, shetani naye anaelewa. Unambebaje mtu ni mzigo, anaona tu ya rest in peace mapema. Anabakiza makonki wake. Asema hiki ni chombo kiko kazini. Kwa lazima kipe maisha marefu. Huyo kuona anasema hivi, mbona watenda dhambi wanaishi muda mrefu? Shetani naye anahesabu. Akishakugongesha vichomi kila siku ni vichomi, yani wewe umepinda mgongo, anasema huyu ana faida gani? Ana faida gani huyu? Ana faida gani? Yaani kila siku tu, kwa hiyo bwana huyu bwana rest in peace tu. Anakuaisha na wai viwanja. Kwa hiyo naye ana namna hiyo, anawaacha wale ambao unajua yeye kweli. Wewe kuna watu wanafanya anasa kwenye hii dunia, kama unafuatia vitu mpaka unasema hivi Mungu uko wapi? Shetani anahakikisha kwamba wanafanya kila kufuru. Wanafanya kufuru za kutosha. Mpaka unajiuliza hii dunia ni inakuwaje? Yaani huyu mtu mtenda yupo tu, yupo. Kwa nini? Anafanya kazi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo anaachiliwa aende. Bwana pesa sana. Sasa Wafilisti wajanja wakasema tukimua huyu jamaa hamna, tutakuwa wajinga. Dawa yetu huyu ni kumtoboa macho. Tukishamtoboa macho tunaanza kumtumia asage ngano. Unaona ujanja huo? Umeelewa vizuri? Kwamba dawa yetu huyu hapana, hatumuui. Toboa macho, atakuwa hana ujanja wa kutushika na kutufanyaje. Nyoa nywele zake, kazi yake saga ngano. Samsoni akaanza kusaga ngano, anawaingizia faida Wafilisti. Kuna watu leo wanaingizia faida ufalme wa giza. Kwenye maandiko tuliona kuna mtu mmoja alikuwa ameingiliwa na vitu fulani, lakini kuingiliwa kwake kuwa kwenye shida fulani alikuwa anawapa faida watu wengine. Shetani huwa ana kawaida pia ya kupata faida kwa waliowachukua na kuwafanya mateka wa kwake. Saga ngano Samsoni, saga ngano Samsoni, saga ngano Samsoni, anatoa nini? Faida. Kwa mtu anaweza akafanikiwa, wakamdhibiti wakawa naye, wakasema huyu tunamlinda kabisa, atakuwa mwinjilisti kwa ajili ya kuwaleta watu kwenye ufalme wa giza. Ndio maana kuna mtu kukutana naye stori zake ni za kwa waganga, huwezi kuzungumza naye vitu vingine. Unashangaa kuanzia Januari mpaka Disemba hajawahi kuumwa hata kichomi. Wewe unajiuliza mbona vichomi vingi? Wewe analindwa, ana faida kwenye ufalme wa giza. Anafanya uinjilisti wa kuwapeleka watu. Atajikwaaje hata najiwe. Wewe ukilala umeshakabwa. Lakini umekabwa, nakwambiaga twende huku. Akifanya biashara, biashara yake inatoka vibaya mno. Wateja wanakuja, wanafanya nini, anafanya nini, unaona mambo yanaenda, mambo. Unajua mbona sisi vipi? Anakuambia wewe kaliaga na wokovu wenu huo. Nilifanya kuomba omba, Twende nikupeleke huko. Kwa nini anafanya kwenye hilo eneo? Na ukiangalia, ukikaa ukijiangalia unasema hii mama hapo umeuza 2500. Saa 9. Lakini pale wateja wanatilika vibaya.
Unajiuliza hivi niende au nifanyeje? Alafu anakupitia na kuuliza vipi, umeshafanya maamuzi? Changamka bado mapema. Haleluya. Kwa nini? Wako wana wa ufalme ambao utawaona dunia hii wanafanikiwa, wanafanya nini? Wanafanya kwenye upande wao sana. Na hata sisi tunaposimama kwa Mungu wetu, tunapoelewa kusudi la Bwana, unaona Mungu anatulinda na mtu atafanikiwa sana na kustawi sana. Na wanakuja na kuwa na vitu vya kulinganishia kabisa, unaviona. Kwambia bado uko kwenye nyumba ile ile. Unaona sisi tunaangusha tu majumba. Nimenunua tena kiwanja sehemu fulani, najenga nyumba imefikia kwenye lenta, na hiyo unavyoiona zinaenda sawa sawa. Mwanza ninayo, unasikia na Tabora nimenunua unasema tabakiki hivi mpaka lini? Wanakutamanisha kwa sababu hata Yesu alionyeshwa. Yaani unajua ukiona unasoma maandiko huwezi ukaanguka. Yaani ukisoma neno likakaa unasema ndio yale yale. Mtu anakuja anakuambia unaona? Unaona bwana, afu hili gari bwana kama vile naliona nimelichoka, nataka nikupe tu. Eti yaani anakusegeza, lengo akuvune, akupeleke. Unaweza ukaishia njiani. Na kuna watu wamewategemea watu, mioyo yao wameweka kwa watu bila kujua walikuja duniani kufanya nini. Wameishia njiani kwa sababu mioyo yao wameiweka kwa watu. Kama moyo wako hujaweka kwa mtu, utapambana kwamba Bwana nisaidie, kile ulichoniitia nikifanye chini ya jua kitokee, na kama kinakwenda kutokea utanipa watu wa kusimama nalo kufanya jambo lile. Huwezi ukasema umeachwa na mpenzi ukajinyonge. Wewe alichangia hata kununua sukari ya mama apate maziwa ya kukunyonyesha. Nakwambia siwezi kuvumilia. Yaani yule nilimgoja kasoma. Tumeanza naye yani kipindi hicho anaenda chuo, nimengoja miaka 4, leo ananitelekeza. Wewe utakuwa hujajua kwa nini ulikuwepo upo chini ya jua. Yule anaelewa yuko kwa nini chini ya jua. Anajua nikikaa kuyafanya yale ambayo ninatakiwa kuyafanya na nikakaa kwenye mkono wa Baba, Mungu atanyunulia watu wa kuambatana na mimi kwenye hiyo safari. Mungu atakupa watu walio sahihi. Hata kama kuna mawimbi kwenye maisha yako, bahari imechafuka, yule mtuliza bahari yeye atakuja na atatuliza. Utaona kila jambo linakwenda sawa. Lazima usimame na ujipiganie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwenye maisha tunaoishi nayo haya, uelewe kuna wakati bahari itachafuka. Yesu akiwa kwenye chombo, bahari inachafuka. Tukiwa tumeokoka, Yesu tunaye moyo, pesa mfukoni, wanavyosema watu, bahari inaweza ikachafuka. Yaani una wokovu kabisa, unalita jina la Bwana wa majeshi, lakini unashangaa unafika nyumbani umekula makofi kwanza, pa pa pa. Kwa nini ulikuwa umezima simu? Tulikuwa tunaomba pa pa jingine, ndio unasema na simu. Unasema kwa hiyo Mungu, hivi ile kanisa kweli kuna Mungu pale? Yaani makofi yako unataka uvanishe kanisa halina Mungu. Wewe elewa tu kwamba bahari imechafuka mama. Yaani unaanza kujiuliza nimetoka kanisani alafu nakutana na haya. Unajua kuna watu wanajiuliza eti nimetoka kanisani alafu nakutana na kisanga hiki. Ndugu yangu, Yesu yuko kwenye chombo ndani na wanafunzi wake wamo, alafu bahari inachafuka. Kama shetani mwenyewe anachafua bahari na Yesu yumo ndani ya chombo, wewe ni nani mama? Umefunga siku 7 umechoka, hiyo siku unarudi si umetoka mafichoni pale kwa unaomba, alafu unamkuta mwenye nyumba kafunga kibwebwe. Anakuambia leo na kuomba kwako, anakuambia hivi anza kutoa kimoja kimoja. Oh, nimefunga. Anakuambia ufunge wewe, hayanihusu, toka kwenye nyumba yako. Bahari imechafuka. Hapa kinachotakiwa sio kupiga mwano welelo. Mwite Bwana wa majeshi ashuke atulize ile bahari. Yesu anatufundisha kitu hapa. Hawa wanashindwa kutuliza bahari, wanamuita Yesu, manake hawawezi. Kuna watu leo kwenye chini ya jua wanaishi, hawawezi kusimama Wenyewe mpaka mtu fulani, yani hawezi kufanya jambo fulani. Hii ni mbaya sana. Yesu anatufundisha hapa, wanafunzi akawaambia, enyi wenye imani haba, manake mnatakiwa msimame. Mawimbi yanapokuja kwenye maisha yako, simama, amuru kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana, mtegemee Bwana na usitegemee mwanadamu, ana uwezo wa kubadilika wakati wowote. Manake mwangalie Bwana anaweza kutuliza mawimbi kwenye maisha yako na ukaendelea mbele. Nikakutana na kisanga kimoja kinaumiza, halafu watu wenyewe nawajua, wakaanza maisha, safari ya maisha kaendelea, kanoga, wakafunga na ndoa, maisha kaendelea, wakahama eneo moja waliokuwepo, wakahamia eneo moja. Baba alipata kazi huko, akamwacha mama. Baadaye mambo yamekaa sawa, akachukua familia yake, wakaenda wakaanza kuishi wote huko. Afika kule mama akafunguliwa duka, wakanona kiwanja kabisa, mambo yanaenda vizuri tofauti na ulikokuwa mwanzo. Kwa vitu vikawa vinaenda sasa. Story imekuwaje? Mteja mmoja akafika kwenye duka analouza mama. Mtoto wa mjini wanasema yule mteja alishuka pale na ndinga ya gari, gari ya maana. Mama naye akaiona kwa macho yake. Mteja akamuelewa muuzaji ambaye ndiyo mwenye duka, mama wa ile familia. Mama akaulizwa, vipi, jimbo lina mgombea ama halina mgombea? Alikuwepo zamani akanizalisha mtoto huyo mmoja, kwa hiyo jimbo halina mgombea baba. Aha, nimekuelewa, na mimi nimekuelewa. Nipe simu, chukua simu kabisa, jaza, ili usije ukasema nimekupa namba za uongo. Akajaza namba za simu. Mwenyewe vizuri. Safari na mziki kanoga. Jamani, Mkenya, mama ni Mbongo. Kenya yule yupo kwa kazi maalum nchini. Safari kanoga. Baba yuko kazini mbali, anajua maisha yanaendelea. Mama akasema tusichoshane na kiwanja ambacho tumenunua na kiuza. Kaenda kwa serikali za mtaa, wakamuuliza kulikoni? Mume wangu kaniambia niuze ili nimfuate kule aliko. Kapiga bei. Akawaaga watoto na mfanyakazi kwamba sasa mimi naenda kwa baba yenu. Kumbe Mkenya yuko hotelini anamgoja ili waende Kenya. Mama akaunganisha safari na Mkenya, akamtumia message mume wake akamwambia, bana usinitafute, tusitafutane, mimi ni mzima, ila nimebadilisha tu channel. Nimekutana na Mkenya, nimeona bwana na ndinga ya maana V8, sasa nimeamua kupunga upepo kwenye V8. Akala kona. Umeelewa vizuri? Lakini amefunga madhabahuni kabisa. Madhabahuni sio story, nakwambia kitu ambacho ni uhalisia. Naelewa. Sasa na nyinyi. Sasa sijui Mkenya huyu sielewi. Hivi inakuwaje unachukua nguo sio yako? Kwa nini uichukue nguo ambayo sio yako? Haleluya. Yaani utamani ambacho sio chako. Na wewe ambaye kama umeolewa uko kwenye familia, kwa nini usirizike na hapo ulipo? Unataka vitu ambavyo tayari vimekwisha kutengenezwa. Mimi nisema huyu mama angukie pua huko aliko. Na huyu bwana baba mkumbuke. Yaani huyu aliyeachwa amekondeana kweli. Mawazo. Sasa hapa atakuonyesha kwamba binadamu ana uwezo wa kugeuka. Anakuita switi leo, kesho atakuita mkeka. Anasema leo bila wewe siwezi kuishi, kesho atasema wakazi gani? Kwanza pua yake kama nyantole, nilikosea. Yaani mimi najishanga mashosti zangu hivi hivi, mimi shape yangu ni yani, anajidhikisha hapo. Mimi shape yangu ya kuwa na huyu baba. Mashosti anasema ha ha, karakaba ulikosea. Haendani hata mkitembea hamuendani. Unakuta mama labda akapanda hewani alafu kenyeka mwanaume yuko hivi. Hebu angalia kwanza sosi hiyo. Hivi yule hata kama ukitaka kumkisi si mpaka uiname hivi. Kama unakunywa maji kwenye kisima. Achana naye. Mwanadamu ana uwezo wa kubadilika. Sasa Mungu tu pekee ndiye ambaye ukisimama naye atakutetea. Haleluya. Atafanyaje? Atakutetea. Ni mbaya sana.
Nikasema sasa jameni, kama aliamua kufanya hivyo, sanga hata kiwanja angekiacha. Akapiga na kiwanja, akapiga na kila kitu. So mwanadamu anaweza kubadilika. So huyu maana yake haelewi alikuja duniani kufanyaje. Usitishike na vitu, hakuna aliyezaliwa na vitu. Vitu tunavipata chini ya jua. Sekunde moja inaweza ikabadilisha maisha ya mtu mpaka ukabaki unashangaa. Yaani sekunde tu. Yaani sekunde tu. Kuna wakati mwingine simu tu itakayoingia inabadilisha, inakufanya uwe na kicheko. Unaweza ukapata message sasa hivi tuko hapa tukashangaa mtu unacheka cheka tu mpaka unapanda kwenye kiti. Yeye anasema vipi wewe mchungaji? Yaani kumbe tayari mwenzetu kuna kitu kimebadilisha mama. Wenyewe vizuri. Unashangaa hapo umekuwa mteuliwa wa rais. Unaambiwa message imeingia hapo bwana, usalama wa taifa. Mtu anaanza kucheka cheka tu hapa. Yaani haelewi kwa nini kuna vitu. Mimi nakwambia kwenye haya maisha usijidharau vile ulivyo. Mwangalie Mungu alafu kaa kwamba Mungu alileta kwa ajili ya kusudi. Yaani sisi ni wana Mungu ambao tuliletwa kufanya vitu vya ajabu hapa chini ya jua. Lakini issue ni kujitambua na kukaa. Sasa kwenye eneo moja ambalo wanadamu walio wengi ni kuwategemea watu. Hii unaweza ukafa na pressure. Kumbe na pressure. So very message. Nini? Nini? Umekunywa sumu? Message, message, message. Unakuta message ya bwana, mimi nimeamua kila mmoja achukue 50 zake. 50 zake nani? Mwajuma ndala ndefu imeandikwa hapo message. Mtu anapata na pressure. Haleluya. Hauko duniani kufanya nini? Mahaba mengine myapunguze. Balance vitu. Unakuwa na mahaba kumzidi hata, yani usibora wewe una mahaba na wazazi wako. Una mahaba ambayo imepitiliza mpaka unasababisha uhai wako unaondoka. Nikaenda sehemu moja, Mariamu anajua, akaniambia bwana, unaona shamba hili, shamba kubwa la mamiogo. Nimejikuta na history nimeikumbuka. Kubwa kweli. Yaani kubwa kweli, miogo ile ni mingi kweli. Akaniambia Mariamu, huyu Mariamu huyu hapa, kama nasema uongo yupo. Akaniambia unaona shamba baba eh. Sasa kuna wengine wanaanza kujiuliza, kwa hiyo wewe na Mariamu mlikuwa mnaenda wapi? Unaona sasa maswali yako. Maswali hayo, mlikuwa mnaenda wapi? Sikuwa mimi jameni. Nilikuwa mimi Mariamu, nilikuwa na Mabula hapo, nilikuwa na nani? Na nani tena? Na Tobias. Hey, kwa hiyo sasa mchungaji, kwa hiyo mlikuwa mnapelekana wapi? Sasa akanionyesha ile shamba. Akaniambia bwana, mwenye hili shamba alikufa kwa pressure. Pressure ilikuwaje? Ile siku Simba na Yanga zimecheza, Yanga ikafungwa. Akaja nyumbani anasema timu yangu imefungwa, ndio na kuingia ndani pressure ikapanda akafa. Umeelewa vizuri? Mahaba yanapopitiliza, sio tu mahaba ya mtu, kuna mahaba ya kitu. Ukishindwa kujicontrol unaweza kuondoka mapema. Umeelewa vizuri? Unaweza kuondoka nini? Mapema. Kwa hiyo huyu mahaba ya timu yakamfanya miogo aiache. Umeelewa vizuri? Unaondoka mapema kabisa. Lakini ukijua kwa nini ulikuja duniani, yani utapenda vitu lakini kutakuwa kuna kiasi. Ndio maana Biblia inasema muwe na kiasi. Yaani usiweke yakapitiliza. Kuwa na kiasi. Penda uwe na kiasi. Unakuwa na uwezo wa kujicontrol. Haleluya. Unajicontrol kabisa. Unajicontrol. Mwingine akiachwa hali anajidunga mavidonge ya usingizi ili alale. Alafu na ndoto za kuwa rais. Rais ukiachwa tu na mpenzi wako unakuwa na pressure, tukupe nchi wewe. Mungu anaangalia kifua. Kama ishu ndogo inakushinda, nchi utaiweza? Ingia mtandaoni sasa hivi usikie yule mama. Watu wanamtusi kwa vitu ambavyo hata havieleweki, havina kichwa wala miguu. Manake kama hana kifua ni kuwafunga watu.
Kuna mambo ili upewe, Mungu anaangalia una kifua. Hujawahi kuona shosi anakwambia nina ubuyu. Shosi una kifua, na kifua ninacho, si hicho hapa. Una kifua sio hicho. Kifua cha kuyabeba mambo ninacho. Baba Mwajuma ndala ndefu. Nimemuona kwa macho yangu mawili haya shosi haya. Mawili. Ehe, mawili wapi? Si nimemuona na huyu dada wa hiki chumba hiki. Wametoka pale panaitwa ndio nyumba ya wenyeji. Hajamaliza ushaanguka puna beseni lako la vyombo. Shosi naye anaanza kupulizia. Si nilisema niliuliza una kifua? Shosi. Haleluya. Kifua cha kuyabeba mambo. Na ndio maana wakati mwingine tunachelewa kukaa kwenye lile kusudi kabla hujajijua we ni nani, na ukishajua umekuja kufanya nini, Mungu anaanza kukutengenezea kifua cha kuyabeba mambo. Hivyo unajua kuna wakati mtu anaweza akakutukana kabisa, umesikia uko hivi. Zamani ulikuwa ni ngumi mkononi, yani akikutukana mtu unasema we leo ngoja nikushughulikie, nikuonyeshe. Lakini nafikia mahali mtu anafanya jambo, ukitaka kunyanyua ngumi unashangaa, unasema ngumi tu ingia mfukoni utulie. Unafanya kama unatafuta ufunguo kumbe hamna, mkono unawasha humo, manake umeshaanza kuwa na stamina ya kujizuia. Unajua kumwambia, anakuambia ungenikuta enzi zangu wewe. Yaani ningekuchakaza. Kumbe kulikuwa kuna enzi. Sasa hivi ameshakuwa kuwa na uwezo wa kuyahimili mambo. Manake ukubwa wa huyu mtu tunaanza kuona. Sasa wakati mwingine ukishajua upo duniani kwa ajili ya nini, Mungu anaanza kufanya mchakato wa kukukomaza kwenye hilo eneo. Nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, ndiyo. Unaanzia biashara ndogo. Umenunua maembe, maembe yameoza yote. Hii. Unasema sifanyi biashara hii, umeshazila. Anasema Kuna hasara ya container zima limepotea. Utaweza kuhimili? Umeelewa vizuri? Dagaa umeweka pale, umepanga mafungu yako, kuku wamekuja wajirani, wamepiga dagaa zile. Umeelewa vizuri? Utahimili? Unaweza ukachukua kuku watu ukaanza kuwachinja chinja wote. Kuna vitu vidogo ambavyo vinakuja kwenye maisha yako ni vipimo kwamba una uwezo wa kuhimili. Mtu mmoja nikamkuta nikamwambia, mbona una mawazo? Akamwambia, yani ungejua vocha inauma ya 500 nimeipoteza. Sema vocha 500 yaani inauma kweli, inauma vocha yangu. 500 vocha inauma. Sasa angalia vocha. Unaona watu wanazungumza kwa watu. Vocha 500. Hapo unakuta mko maombi, basi baba niinue, baba niinue, niinue niketi katikati ya wakuu. Unajua kuketi katikati ya wakuu kuna mauzi mengi. Nipandishe, niwe mkuu, niwasimamie pale kazini, niwe wewe. Kuna majitu matukutu tangu utoto wao ndio umeyawekwa pale uyasimamie. Naye kifua chako kidogo unaweza ukazila kazi. Kusema mara kama kazi yenyewe ndio hii mimi naacha.